Je, unajua kwamba unaweza ukaanza kuwekeza hata ukiwa na shilingi 10,000 nchini Tanzania? Leo nakuletea fursa kuu tano ambazo zilizopo Tanzania na vijana wengi sana hawazijui. Jina langu naitwa Rebecca Samuel. Kama ni mara yako ya kwanza, kisha na subscribe kwa sababu hii ni sehemu pekee ambayo utapata elimu ya fedha na mwongozo sahihi wa kufikia uhuru wako wa kifedha hata kama hauna kipato kikubwa. Tuende moja kwa moja kwenye video yetu ya leo. Fursa ya kwanza ni uwekezaji katika soko la hisa kupitia DSE, Dar es Salaam Stock Exchange. Ukinunua hisa unakuwa mmoja wa wamiliki katika kampuni husika. Ukinunua let's say hisa za benki fulani, inamaanisha wewe unakuwa mmoja kati ya shareholders wa hiyo kampuni, na kuna njia mbili ambazo unaweza ukapata faida kulingana na huu uwekezaji. Ya kwanza ni capital appreciation, yaani kama leo umenunua shares zikiwa na shilingi 200, zikipanda bei, basi ule uwekezaji wako unakuwa umepanda thamani. Na njia ya pili ni kupitia dividend, yaani magawio ambayo yanatolewa kila mwaka na baadhi ya makampuni. Kwa hiyo inatakiwa wewe uangalie kwanza, wewe una lengo gani? Je, una lengo la kupata return, yani cash flow ya mara kwa mara? Basi unatakiwa uchague makampuni ambayo yana historia ya kutoa gawio. Lakini kama wewe unataka kuwekeza kwa muda mrefu na unataka kutarget yale makampuni yanakuwa, yani leo yanauza share shilingi 200, alafu baada ya miaka 3 au 4 unatarajia itakuwa imepanda bei, basi unatakiwa uangalie makampuni ambayo they are growing. Ila hakikisha unapata ushauri kutoka kwa wataalamu kabla hujawekeza katika kampuni lolote. Fursa ya pili ni uwekezaji katika bonds, yani kununua hati fungani. Unaweza ukanunua hati fungani za serikali au za watu binafsi. Hati fungani ni kama kuikopesha kampuni au serikali kwa kuipa hela, alafu inakuwa inakurudishia kidogo kidogo faida yako kama coupon, lakini mwisho wa ule muda, kama ni ulinunua bondi ya miaka 20, utapewa kiasi chako chote ambacho ulikuwa umeikopesha taasisi husika au serikali. Huu ni uwekezaji ambao ni salama zaidi kwa sababu una uhakika wa kupata ile return ambayo wamekuahidi mwanzo wa uwekezaji. Kama umeambiwa ni asilimia 12, basi itakuwa ni asilimia 12. Faida yake haitegemeani na imepanda au imeshuka, yaani haitegemeani na mabadiliko ya hali ya hewa. Unaweza ukaanza kununua bond with the minimum amount ya 500,000 kwenye taasisi binafsi na kwenye serikali minimum ni milioni 1. Lakini pia unaweza ukawekeza katika bond fund UTT, ambapo pia unanunua katika mfuko wa pamoja, lakini ule mfuko unaenda kununua bonds. Kwa hiyo unakuwa umefanya the same thing, lakini return haitakuwa the same, itakuwa slightly lower, lakini una uhakika kupata return na bado utakuwa umewekeza katika bonds. Fursa ya tatu ya uwekezaji Tanzania, uwekezaji katika viwanja na majengo, yani real estate. Unaweza ukabase katika kununua na kuuza au ukanunua kwa malengo ya muda mrefu, kwamba unanunua maeneo ambayo hayajaendelea ukitegemea kwamba with time ile miji itakuwa na viwanja vile vitapanda bei, au unaweza ukanunua majengo ambayo hayajakamilika ukarenovate na ukaanza kupangisha au ukauza kupata faida. Inategemea level of engagement ambao unataka kuwa nayo, una kiasi gani cha pesa. Kuna njia mbalimbali za kufanya hii biashara. Unaweza kufanya kama Airbnb, unaweza ukakodisha, unaweza ukawa unauza. Ya nne ni side hustle ambazo zina angle ya uwekezaji. Yani kwa mfano unaweza ukasema mimi bana na shamba langu nalima miti. Ile miti ni kama uwekezaji kwa sababu kama miti ambao kuna baadhi ya miti ambayo hata ikikatwa inaendelea kukua. Kwa hiyo unapanda leo, lakini utavuna kwa miaka na miaka. Lakini pia kuna watu ambao wanawekeza katika kilimo cha matunda, yaani mtu anapanda miti, ile miti itazaa matunda milele na milele as long as you care for them na the weather is good. Kwa hiyo wewe angalia namna gani ya uwekezaji ambao unakufaa na chagua moja na uanze leo. Hamna kisingizio, usiseme kwamba sina pesa, kwa sababu kuna M-Wekeza, kuna uwekezaji wa UTT ambao unaweza ukaanza na kiasi kidogo sana hadi 10,000. Kwa hiyo huna sababu ya kutoanza uwekezaji. Kama bado hujaanza uwekezaji UTT, nimeshatengeneza video jinsi gani ambao unaweza ukaanza uwekezaji UTT hata kama una shilingi 10,000. Kwa hiyo hakikisha unaangalia video baada hii hapa. Jina langu naitwa Rebecca, hakikisha una stick around, una subscribe kwa sababu hii ni series ya uwekezaji ambao nakuletea wewe. Mwendelezo wake nitaelezea kila aina ya uwekezaji kwa undani, na kama una swali lolote hakikisha unauliza kwenye comment section.